Kuna pande mbili, kuna upande wa mtoto na kuna upande wa wazazi.
Mm.
Lazima tuangalie mfumo na dunia sasa hivi inaenda vipi.
Okay.
Kweli kila mzazi anatamani kumuona mwanae anapata kazi nzuri.
Mm.
White collar job, ni kazi ambayo ukimwangalia ametoka amechomekea akanyoosha nini perfume nyingi. Ndio kila mtu anataka hivyo. Kila mtu anataka hivyo.
Yes. Mm.
Lakini sasa mfumo ukoje kwa sasa hivi?
Mm.
Yaani kama nani inaitwa interview sehemu wanatakiwa watu 30, wanaenda watu 500.
Mm. Mm.
That's challenge.
Mm.
Maana fanya unavyojua lazima kuna watu kadhaa hawawezi kupata nafasi.
Watakosa, yes.
Yes, haijalishi una uwezo upi, lakini lazima tu kuna wengine watakaa nje ya mfumo.
Mm.
Kwa hiyo hata mzazi mwenyewe anapompeleka sasa mtoto wake shuleni, lazima ajue pia kuna namna anatakiwa aanze kumlea mwanaye katika mazingira ambayo ikitokea elimu na kile ambacho anakitarajia kukipata, labda kupata kazi kutokana na anachokisomea, yes, ni vitu ambavyo kwa sasa hivi havina 100% kwamba mtu atafanikisha.
Mm. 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 Hakijafanya kazi, yes.
Kwa hiyo tujaribu kuwaandaa watoto wetu katika mazingira mengine pia ya maisha, kuweza kupata hizi elimu kozi ndogo ndogo za kuhusu maisha, biashara, ujasiriamali.
Mm. Mm. Za biashara. Mm. Mm.
Lazima umchuni mtoto katika mazingira hayo, na mtoto mwenyewe anapokuja shule lazima ajue.
Mm.
Siamini kama mtu anakuja mpaka chuo kikuu hajajua mfumo wa serikali jinsi ulivyo, hajajua labda nchi ipo katika mazingira gani, changamoto gani inakuta watu kwenye ajira, kila mtu anafahamu.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima mwenyewe ajituni kwamba okay, mimi nasoma labda engineering, lakini kuna possibility nikapata kazi au nisipate.
Mm. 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 Mm.
Najiandaaje na maisha yangu baada ya kumaliza chuo kikuu?
Okay.
Lakini pia kuna wale ambao hawakufanikisha kuingia chuo kikuu, labda mtu ameishia la saba, ameishia form 4 kutokana na changamoto labda za kielimu au labda za kifedha.
Mm. Mm. Mm.
Wapo wengi sana. Wengine kama unavyoona Matunda Point pale, mimi na wapo wengine ambao nafanya nao kazi.
Mm.
Mimi nafanya kazi na vijana zaidi ya watano ambao tunafanya nao kazi.
Mm. Okay.
Yes.
Mm.
Kwa maana gani? Ni kwamba yani kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya sisi kama jamii kuweza kuendesha maisha yetu tukiwa nje ya mfumo wa ajira.
Mm. Mm. Okay.
Japokuwa sio kitu chepesi, ni kitu kigumu, kinataka sacrifice kubwa, lakini no way out, kwa sababu mfumo hauwezi kutuchukua wote.
Mm.
Kwa hiyo mtoto lazima ajiandae anapofika chuoni kwamba mbeleni kuna moja mbili tatu.
Mm. Mm.
Yaani kujua tu hiyo ni kuondoa stress tayari.
Okay.
Wasiojua wakija mtaani sasa ndio wanaanza kuwa frustrated.
Mm.
Wanaanza kuwa na unajua mtu alikuja na matarajio makubwa, baadaye anaanza kufeli, anashangaa mbona nakosa kazi, sina hela nini.
Mhm. Mm. Mm.
Mawazo, stress, mtu ameshaanza kwenye madawa ya kulevya.
Mm.
Lakini pia kama ukijiandaa na safari kwamba kuna possibility ya kupata kazi au kutokupata, maana yake ni kwamba utaandaa measures za kujua na uingiliaje mtaa.
Mm. Mm. Okay.
Exactly. Haikuwa rahisi mwenyewe kwangu kwa wazazi kuweza kuamini kwamba like tumemsomesha mwanetu mpaka chuo kikuu, leo anauza matunda.
Mm. Yeah. Alafu unaenda kufanya kuuza matunda. Mm.
Lakini nawapa na najaribu kuelimisha kwamba kuna moja mbili tatu, kile ambacho ningeweza kukipata huku, hata kama ningekuwa leo nafanya kazi labda kampuni kubwa, ningepata hichi hapa ambacho labda wengine wanapata, lakini pia kwenye matunda napata hichi.
Mm. Mm. Naweza nikapata huku. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kikubwa ni subira, yaani biashara yoyote inataka subira, ndio tofauti na maeneo mengine yote.
Okay. Mm. Mm. Okay. Mm.
Ndio maana biashara sio ya kila mtu, lakini ukiweza kujichuni ukakaa ndani au ukafundishwa na mtu ukaelekezwa, mtu anafanya biashara.
Okay. Mm.
Ni uvumilivu, sacrifice, kujua nini ambacho nakitafuta, kujua kwamba naingiza 10,000 nitumie shilingi 8,000, naingiza shilingi 10,000 nitumie shilingi 5,000.
Okay. Mm. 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 Mm.
Lakini kama unapata shilingi 5,000 ukatumia 6,000, maana yake hamna maisha hapo, unacheza.
Mm. Okay.
We need to know that. Na biashara inataka commitment ya hali ya juu, yani discipline.
Mm. Mhm.
Unajua tunaishi na watu ambao wanafanya mambo mengi, wengine wamemaliza chuo, mtu mwaka wa kwanza tu ana gari.
Mm. Mm.
Kwa unaweza ukaanza kuwa na stress like mimi ndugu zangu no, kila mtu ana aina familia aliyotokea, kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana namna ambavyo yeye anachakata mambo yake tofauti.
Eh. Yes. Mm. Mm.
Kuna mtu mwingine personality yake tu inauza tayari, yaani anavyoonekana tu akifika sehemu tayari ni deal.
Mm. Mm.
Wewe ni tofauti na yule kule. Kwa hiyo lazima ujue njia unayopita wewe ni tofauti na njia ya mtu mwingine yeyote.
Ya mtu mwingine.
Kwa hiyo mimi Masoud Mambo leo nafanya hichi kitu kwa moyo mmoja nikijua kwamba kuna siku nitapata zaidi.
Mm. Mm.
Na nimeanza sikuwa hivi, nilianza kila mtu alikuwa anashangaa, lakini leo sijafika kokote, lakini naona njia kwamba kuna sehemu naweza nikafika.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nina imani kwamba yes, Matunda Point kuna sehemu inatakiwa ifike.
Okay. Mm.
Lakini leo ndio best leading fruit dealers in Dar.
Tutapata. Okay.
Unapozungumzia ukienda sehemu yote Matunda Point ndio sisi ambao tunasambaza matunda Dar es Salaam nzima. Mtu yuko Posta, yuko wapi, atapiga simu naomba matunda, tuna deliver.
Okay. Okay.
Lakini mwanzoni haikuwa hivi, haikuwa rahisi kufanya hivi.
Mm.
Yes.
Taarifa.